As the security officials there get ready for President Uhuru Kenyatta, who will be making way there in the next, say, 20 minutes. Let's really take a look at what residents of Mombasa think about the whole NASA boycotting this particular session and what their expectations are of the president. Francis Ontomwa now joins us live from Mombasa with an update on that. Francis, good afternoon.
Good afternoon, Akisa. A couple of minutes ago, I was at a popular restaurant here in Mombasa town, and I saw Kenyans following keenly what is happening on their TV screens, following keenly events in Nairobi as Uhuru Kenyatta, the head of state, is expected to address Parliament this afternoon. And I managed to gather a number of reactions from residents, from the people, the revelers that I found at that particular restaurant, giving varied reactions on why NASA is skipping this particular session and their views regarding Uhuru Kenyatta, the head of state, spearheading this particular meeting today. And right now I'm at the Mama Ngina Drive. Mama Ngina Drive is a popular entertainment spot here for many, and I'm here also trying to interact with as many Kenyans as possible to try and capture their views regarding the head of state's address today. And I want to speak here with a gentleman that I've already met here just to tell us what he thinks about the whole affair. Rais Uhuru Kenyatta, ndugu, leo atakuwa akihutubia kikao cha bunge. Kuna NASA ambao wamesema kuwa hawatahudhuria kwa sababu wana sababu zao, wanasema kuwa hawamtambui saizi kama rais wa taifa. Tueleze wewe, maoni yako ni yapi kuhusiana na kikao cha leo na ni yapi labda unatarajia? Tuanza kwa jina lako.
Mimi kwa majina ninaitwa Tobias Onyango kutoka kule sehemu ya Nyatike. Kikao ya rais kuhudhuria kule ubunge enyewe inafaa, lakini angezingatia, angalie wananchi wanasemaje, kwa sababu akienda pale na watu wa NASA pia yuko pale, haionekani kitu kizuri. Sasa angeongojea uchaguzi, tuchaguane, tujue president ni nani, ndiye aende afungue bunge wa 12. Hiyo ni maoni yetu vile tunaona sisi watu hapa, watu wa pwani hapa Mombasa. Sina mengi la kusema, lakini hayo tu ndio naweza kusema.
Kuna wengine ambao wanasema labda NASA kukosa kuhudhuria wanalemaza operesheni za bunge. Bunge inafaa ianze kazi yake, iendelee na mipango yake. Unahisi kuna kucheleweshwa?
Ndio kuna kucheleweshwa. Mimi nilikuwa naona hivi kama angekuwa pale wote wawili NASA na Jubilee, ingekuwa ni kitu kizuri, hii agenda ingekuwa inaenda vizuri, kwa sababu NASA wangeweza hata kupinga kama kuna kitu kingine za kusema pale na rais, lakini kwa sababu wako peke yao hakuna hawezi kupinga lolote. Sasa itaendelea tu hivyo. Sasa mimi naomba tu amani kuwe na rais angekuwa mtulivu, angoje mpaka tarehe 17 tupige kura, alafu ndo tujue rais nani, alafu aende kwa bunge aongee na hao wote wawili.
Asante sana ndugu, asante sana ndugu. Naungana tena na Mkenya mwingine hapa. Ndugu, nimekuona ukiuza madafu hapo. Tueleze wewe unatarajia yapi rais ayazungumzie katika kikao cha leo bungeni? Tuanze kwa jina.
Mimi naitwa Simon Rua. Mimi natarajia kikao cha maeneo bunge leo rais atangazie amani na tungoje kura wakati wa uchaguzi.
Unahisi ni sawa kuwa NASA imechukua msimamo ya kuwa hawatahudhuria katika mkutano huo?
Nilisikia hata hudhuria leo, sijui kama pengine walienda ama bado. Unaona, lakini naona pengine nilisikia wengine wanasema walienda, lakini nilisikia hakuna kuhudhuria.
Haya. Na ni yapi ambayo ungependa kusikia kutoka kwa wanasiasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mwingine wa urais?
Tunataka kwa wanasiasa tutangaziwe amani. Amani, tuwe tutafanya kazi vizuri, tutakaa vizuri, sio ati mambo ya fujo, tuwe tunahangaika huku na huku, lakini naomba amani, uchaguzi upite vizuri.
Asante sana, asante sana kwa maoni hayo. Nimchukue ndugu mwingine hapa tena. Brother, leo ndugu Uhuru Kenyatta, rais wa taifa, atakuwa akihutubia taifa katika bunge. Ni yapi unatarajia kuyasikia na maoni yako ni yapi ya kuwa NASA sasa hawatahudhuria kikao hiki? Tuanze kwa jina lako.
Kwa majina naitwa Malaki Olango. Mimi mfakaji hapa, mwanabiashara hapa Mama Ngina, mambo ya vijana hapa kwa mama gari, vitu vya entertainment ya watoto. Mimi kwa maoni yangu ningependa kuchangia kwa mambo ya siasa. Iwapo rais akihudhuria ile mkutano kufungua bunge, ni kwamba kikao rasmi inaanza, kwamba ni shughuli ya serikali ya nchi inaanza, ama ni kikao inafunguliwa. Haswa mimi kama mwananchi nashangaa inafunguliwa kwa nia gani?
Iwapo kwamba tunajua kwamba kesi tayari tuko nayo bungeni nini mahakamani ambayo iliamuliwa kwamba tunarudia uchaguzi. Sasa sijui kwamba hii kikao inafunguliwa itakuwa kwa shughuli ya nchi inaanza rasmi ama tutakuwaje? Mimi kama mwananchi sielewi, kwa sababu nashangaa kuna mvutano, wengine hawatahudhuria. Ni hao ndio wabunge tunataka wachangie katika hizi miswada, lakini wakisema hawatahudhuria, huenda kisheria wanaona kuna kipengele fulani labda kimehusishwa ambapo labda rais hajafuatilia. Kwa hivyo mimi kimaoni yangu naona ishaanza kugawanya nchi, kwa sababu kuna maoni tofauti, wananasa wanapinga, wanajubilee wanasema wataenda. Sasa tumeona wanaanza kuvurutana. Sisi kama wananchi tunaona ni kama wanaturegesha nyuma, na pia amani yetu ambapo tuoni kama viongozi ambao tuliwachagua wanaeneza ile amani kwa sisi wananchi wa kawaida.
Refari wa mchezo huu wa kurudia kura ya urais atakuwa ni IEBC. Ungekuwa na ujumbe upi kwa maafisa wa IEBC?
Mimi kwanza ningekuwa na nafasi nzuri ningepewa kupatia advice the IEBC Commission kwamba hii ni fursa wamepatiwa, ulimwengu mzima inawaangalia na watazama. Ni kitu ambacho sisi kama ulimwengu hasa wananchi wa Kenya wameturegesha nyuma, kwa sababu sasa tungekuwa sasa tumesha settle, tunaendelea, kwa sababu zile allegations zimetolewa kwamba walifanya irregularities katika election, na tunangojea pia watugazetie hizo irregularities vipi wamepiga hatua kuweza kurekebisha. Kwa hivyo mimi ningepatiana advice kama kuna mvurutano katika ile commission yao, ambapo tumeona katika magazetini wana media wakifuatilizia kwamba kuna mmoja ambaye yeye naona kila mtu anarusha mshale kwake. Si huyu mtendakazi Ezra Chiloba amekuwa akiguzwa guzwa sana katika ile tume sana. Sijui haswa kuna nini pale katika ile tume haswa kwa Ezra Chiloba. Sasa Kenya labda hatuna imani sana kama hii IEBC inaweza fanya uchaguzi ambao itakuwa sawa, ambapo hapo nyuma wamefanya mistake.
Asante sana.
Ambapo hata sasa naona Madam Martha Karua ameenda kotini kupinga uchaguzi wote sasa. Sasa anashangaa sasa uchaguzi ulifanywa ama hukufanywa.
Asante sana. Asante sana. Interesting views there from Kenyans regarding that wait for head of state to open, rather to address the Parliament of Kenya. And of course, we continue to bring you updates from Mombasa here, giving you updates on what is happening down here as Kenyans wait for that address. And we'll be giving you more reactions to that, especially after that address is over from Parliament. Back to you, Akisa.
Well, Francis.